Baada ya mpango wa Marekani kuivamia Urusi na kuigawa vipande ili iweze kutawalika kufeli, Marekani amerudi kuitafuna NATO aliyoianzisha yeye. Tengeneza picha ndogo kwamba lese hii vita ya kuivamia Urusi isingefeli, yaani kwamba saizi ungekuta viongozi wa NATO wako busy kutengeneza serikali ya kuiendesha Urusi baada ya kudondoka kwa serikali ya Putin. Vuta hiyo picha kwenye akili yako. Yaani baada ya zile sanction, kwa sababu kijeshi ilikuwa ni ngumu kuivamia Urusi, kwa sababu kuivamia Urusi kijeshi yenye mabomu mengi ya nyuklia ni vita ya tatu. Kwa njia ilikuwa ni kutengeneza njaa ambayo Warusi wangempindua Putin, yaani kungekuwa na machafuko, ile internal civil riot wazungu wanaita civil riot, wasi wa ndani kwa ndani, maduka yanavunjwa, yani vurugu nchi nzima, yani wizi, uporaji, kwamba lazima Putin atoke madarakani. Alafu kweli akatoka, NATO akakaa kikao chao, wamweke nani? Yani tengeneza hiyo picha kwenye akili yako. Je, kama hichi kitu kingetokea, hizi stories za Trump kutaka Greenland for national security, yani kwa usalama wa Marekani, ungezipata? Kwanza kijiografia, angalia Greenland iko wapi. Greenland iko Ulaya, kuna libahari hapo katikati. Marekani iko mbali kabisa, lakini Marekani inamwambia kiranja wake aliyemchagua. Unajua katibu mkuu wa NATO analipwa mshahara na Marekani kwa sababu anamtumikia Marekani, kwa sababu NATO ilianzishwa na Marekani kwa lengo la kupambana na Soviet. Muulize Marekani yoyote yule, anajua hicho kitu kwamba, na ndio ugomvi wao ndani ya nchi yao. Kama tulianzisha NATO kupambana na Soviet, leo hii Soviet haipo, NATO ya nini? Sasa Trump anaulizwa, unaonaje kuhusiana na kuitaka Greenland? Msikilize kwanza hiyo mwenyewe.
Thank you, Mr. President. Greenland. What is your vision for the potential annexation of Greenland and getting them potentially to...
Well, I think it'll happen, and I'm just thinking, I didn't give it much thought before, but I'm sitting with a man that could be very instrumental. You know, Mark, we need that for international security, not just security, international. And we have a lot of our favorite players, cruising around the coast, and we have to be careful.
Trump anasema for security, for national security. Sentensi hii hii ndio inayotumika kwa Warusi kwamba ni lazima Warusi waitawale Ukraine for their security. Kumbuka hawa ni masuperpower. Kuna maneno wanayoongeaga lazima uyaelewe. Ukienda kwa Mchina kama superpower, zile bahari zilizomzunguka yeye anazitunza yeye. Yaani wewe sijui Mfilipino sijui mnani, tulia, mimi nitakulinda. Wewe vua, lakini hutakiwi kuwa na manuari za kijeshi. Angalia hao ni wakubwa. Mimi yani lengo langu ndugu zangu ni kuwafundisha ni namna wakubwa wanavyoitawala hii dunia, ili usijazwe siasa kwamba eti Putin ni mwonevu, Putin ni authoritarian, sijui expansionist. Haya maneno ndo amerudi kwa Trump sasa hivi, national security, wakati huko mamaili mangapi, maelfu ya mamaili kutoka kwako. Haya, huyu bwana wa NATO, huyu kiranja wa NATO anayelipwa mshahara na Trump amejibuje? Msikilize.
Issue in the High North, so the Arctic. So what you did, so when it comes to Greenland, yes or not joining the US, I would leave that outside for me, this discussion, because I don't want to drag NATO in that.
Yeye amelipanchi hili swali. Amesema issue ya Trump kuitaka Greenland tuiache, asijaja kuidiscuss hapa. Kwa nini ameipanchi pembeni? Kwa sababu inatia kinyaa. Yaani ni NATO anawatafuna NATO wenzake kwa kigezo cha national security. Okay, Greenland inamilikiwa na Denmark. Denmark ni memba wa NATO. Kwa nini Marekani asiongee na memba mwenzake wa NATO waka maintain hiyo security, lakini Greenland ikawa chini ya Denmark kama memba wa NATO? Kwa nini Marekani haitaki kuimiliki, yani aimiliki kama ya kwake, yani anataka ifanye Greenland kama mkoa wake, kama vile unavyosema Washington, unaposema California, pesa hiyo ya Marekani, bendera hiyo ya Marekani, wimbo wa taifa huo wa Marekani, ndicho Amerika wanachokitaka. Kwa nini wanataka waimiliki Greenland kama mali yao na sio kuwa na alliance na Denmark kwa ajili ya kupeleka hiyo security pale kwa Greenland? Yaani sijui unanielewa. Denmark tayari ni memba wa NATO. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni uvamizi wa memba wa NATO kumvamia memba mwenzake wa NATO. Sijui unanielewa. Na ikitokea memba wa NATO amevamiwa, kuna kuaga na kifungu gani ndani ya NATO? Kifungu namba 5 ambacho mmoja akivamiwa wote wamevamiwa. Kinachoendelea ni nini? Huo sio uonevu ambao muda wote mnakuwa mnapiga kelele kwamba Putin anaionea Ukraine. Okay, anachofanya Marekani kwa Denmark kitaitwaje? Ni kweli Putin anaionea Ukraine. Marekani anamfanyia nini Denmark? Waswahili wana msemo wao, kila kijiji kina wakubwa. Kwa hiyo hichi kijiji kinachoitwa dunia hakina mkubwa mmoja. Yaani Marekani sio mkubwa tena. Ndio maana baada ya kufeli, hizi ndo dalili za kufeli kuitawala dunia, amerudi kutafuna wale aliowazaa wenyewe. Yaani ni sasa na hilo anasema sijui kama ni kweli, nguruwe akizidiwa na kula watoto wake. Si ndio Waswahili mnaposemaga?
Kwa Amerika amezidiwa, imebidi arudi awatafune wale watoto wake aliowatengeneza yeye, ili akue at least awe sawa na wale wakubwa wenzake wa duniani akina China na Russia. Does it sound like that? Laiti wangeishinda vita ya URUSI, wakafanikiwa kumpindua Putin na kuanza kugawana URUSI, haya yote usingeyasikia, kwa sababu hiyo national security au international security anayotaja Trump, manake wameshindwa kuidhoofisha URUSI, waimiliki URUSI. Sasa imebidi warudi wagombane wenyewe kwa wenyewe. Sasa bado hiyo njaa inayotafuna Waamerika, ndugu zanguni, mpaka mje mfunguke macho muione, itakuwa ni imefika hali mbaya. Marekani iko serious, anaitaka Greenland. Sio Greenland tu, Trump huwa hamuitagi kiongozi wa Canada kama kiongozi wa Canada, yaani anaitaga Canada jimbo lake la 51. Hiyo ujasiri anao. Trudeau ame step down juzi kati, alikuwa anamuitaga governor, alikuwa amuitagi waziri mkuu wa Canada, never. Alikuwa anamuitaga governor wa Canada. American they are serious. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo Amerika anavyopoteza nguvu ya udhibiti wa dunia. Exclusive nyingine ambayo nitakuja kukufanyia sasa hivi, the number one manufacturing ship, chip manufacturer namba moja duniani, mtengeneza meli namba moja duniani sasa hivi ni China. Hicho ni kitu kibaya sana katika masuala ya superpower, kwa sababu unavyokuwa wewe ndi namba moja katika kutengeneza vyombo vya majini, manake una uwezo wa kuitawala bahari kuliko mwenzako. Nimeshawahi kuwafundisha ukubwa ni kutawala bahari na anga. Yaani ili ujiite mkubwa ni kwa kiasi gani unaitawala bahari, kwa sababu bahari ndio kubwa kuliko ardhi, na ni kiasi gani unalitawala anga. Hiyo ndio tafsiri ya ukubwa. China is powerful than you can ever imagine. Wachina wana nguvu ambayo haielezeki, ndugu zangu. In the military, ndio maana Trump huwa ana msemo wake, sio Trump, viongozi wote wa Marekani, China military power is expanding their military. Wachina wana expand military power yao kuliko. Kwa nini? Ukishakuwa na mali nyingi lazima ujijenge kimilitary. Msikilize Trump hapo akisema Wachina wamejitanua kimilitary zaidi.
Obviously, China is a threat to the world in a sense because they're building a military faster than anybody.
Kwa nini Trump anasema maneno? Kwa sababu zamani wao ndo walikuwa na military kubwa zaidi, walikuwa na jeshi kubwa zaidi. Yaani when it's come to military showcase, Waamerika walikuwa number one. Na hiyo ilikuwa ni baada ya anguko la Soviet, wakabaki wao. Hii ndivyo dunia inavyoenda. Baada ya Marekani kushindwa kulitafuna lidude linaitwa URUSI, amerudi kuwatafuna wale chawa wake ili awe na nguvu ya kupambana na China na URUSI. Hivyo ndivyo dunia inavyoenda sasa hivi.
Thank you, Mr. President. Greenland. What is your vision for the potential annexation of Greenland and getting them potentially to...
Well, I think it'll happen, and I'm just thinking, I didn't give it much thought before, but I'm sitting with a man that could be very instrumental. You know, Mark, we need that for international security, not just security, international. And we have a lot of our favorite players, cruising around the coast, and we have to be careful.
Elimika usiwe msomi.